Yes, mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa ni Novemba 9 mwaka 2025. Mwenye nyumba anakaribishwa na mpangaji wake, yani Young Africans anamkaribisha KMC katika uwanja wa KMC Stadium Mwenge. Nipo na mzee wa Utopolo, lakini jana ilikuwa ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, JKT Tanzania dhidi ya Simba, lakini Utopolo ameshika bunduki ambayo ikionyesha ishara hatari kabisa.
Kwanza umenifurahisha, umegusia sehemu mbili na hizo sehemu mbili lazima niende nikazipite. Mechi nani kwenye swali la kwanza ule wakati tunaongea kwenye maneno ya kwanza umesema leo ni vita kati ya mama mwenye nyumba dhidi ya mpangaji wake, si ndio hivyo? Sasa mama mwenye nyumba huyu tangia aanze kunipangisha mimi nyumba yake hajawahi kuchukua mapato kutoka kwangu. Kila siku mimi waga najikungutia. Nikiwa mimi mwenyeji nikienda Chamazi na buruza, nikija hapa hapa wakati nimekuja kupanga nyumba yake na kunguta. Kwa hiyo leo tena tunakwenda msimamo, ndio mechi yetu ya kwanza kumkaribisha mama mwenye nyumba. Unajua inaweza kaa nyumba yako afu akaonekana mpangaji ndo ana nguvu. Unaenda kudai kodi lakini unachezea makwenzi vile vile. Kwa hiyo leo mama mwenye nyumba leo kaza na uzidi ya mpangaji wake.
Mwenye nyumba anaenda kudai kodi.
Mama mwenye nyumba anakuja kudai kodi kwa mpangaji wake, alafu mpangaji kavimba. Alafu sasa anavimba kwamba anaangalia pale kwenye msimamo wa ligi. Anaona kuna kibaka anaongoza msimamo wa ligi, na mimi amu yangu nataka nikamkurupusha yule muuni. Kwa sababu haiwezekani, yani mimi mkurungu niongoze ligi na wahuni nao waongoze ligi, haiwezekani.
Kwa mujibu tukiangalia kwenye rekodi KMC mechi 4 za mwisho ameshinda moja, amepoteza 3. Akiwa amefunga bao moja. Inasemekana ndio timu kibonde zaidi kwenye ligi kuu.
Unajua hata alikokwenda kushinda au alikokwenda kufungwa inategemeana. Unajua katika Tanzania hii timu kubwa ni moja peke yake. Wote unaona ni Dodoma Jiji watupu, wote wote wote. Si unaelewana sijui. Na ndio maana ukiangalia sisi tunapocheza mechi zetu baada ya mechi kuisha utasikia Yanga anajipigia vibonde huko. Lakini huyo anayesema tunapiga vibonde akijichanganya mwenyewe utasikia kala tano. Si unaelewana sijui. Sasa ukiangalia mpaka mimi nakwendaga kutangaza ubingwa, unakuta wote nishawakanda kanda. Kwa hiyo mimi naitwa kidume, na ndio maana wanavyocheza hao wote ni wakanda, unasema wake zangu wale wanacheza leo wamekutana leo. Kwa hiyo sasa mimi katika Tanzania mimi ni mkurungwa peke yangu. Na ndio maana ukiangalia hata ligi ya mabingwa bingwa mimi, yani ligi kuu hapo FA bingwa mimi. Zile timu nne zote tunazoshiriki zote, mtoto wa Mudi, mfunga madishi yule na yule nani yule Singida, wote nimewabeba mimi, wapo mgongoni kwangu.
Kwa hiyo KMC leo anakufa ngapi?
Mama mwenye nyumba leo akija kama kiniheshimu kama bingwa wa nchi naona tatu mzuka. Ila kileta mawenge baba tano mimi naziona mimi. Nataka niingie niende nikakae pale juu kwa kishindo.
Wanasema aliyoyafanya Sowah jana wanataka ayafanye na Dube leo.
Kwanza unapozungumzia mchezo wa jana, yani wale marefari na wale malaizmeni, wale siku wa siku mbingwa pepo sijui kama ataiona wale.
Marefari wa jana?
Yani wale mbingwa hawaioni nadra sana. Kwa sababu wale wataanza kupigwa makwenzi na malaika katikati ya mbingu, kwa sababu kiangalia goli ile la jana ile kaka lile offside kaka. Yani ile goli hata ukamuuliza kipofu bwana ile goli vipi, kaka ile offside kaka. Yani hata kama ingefungwa VAR pale kaka, VAR lazima no goli. Kaka kama wale marefari mpira umewashinda kuwa marefari, wanataka kubeti, waambie wabaki mashabiki wao wanakuja kubeti huku. Ile mechi marefari na malaizmeni walikuwa wamebeti kaka, offside kaka.
Wanasema Morris Abraham ni zaidi ya Pacome Zouzoua.
Kaka, kwanza mnavyomlinganisha yule Morrison si si nani sijui huyo, na mnavyomlinganisha na Pacome Zouzoua kaka, mpira Tanzania mnakuwa mnauchushia hadhi.
Wanasema kijana mdogo mwenye kuchezea mpira kweli kweli.
Tanzania hii wakwenda kumfananisha na Pacome.
Sio mpanzu tena.
Huyo anayeongea maneno hayo, wewe angalia muda alioongea. Ni kama asubuhi kashakunywa chai na vitumbua kashashiba, kama mchana kala ugali kashashiba, kama jioni kashakunywa mkangafu kashalewa.
Kwa ni yake kumfananisha mapema hii Morris, kiwango chake umekitazamaje?
Yaani Morris mlinganisha na Pacome kweli? Kuna watu kule kwa watoto wa Mudi kule walipaka bleach wakati ligi inakwenda kuanza hii, wanajilinganisha na Pacome, wenyewe wamenyoa. Mfano kama Mtale mwenyewe kanyoa yule. Baada ya kumlingana paka bleach ajilinganisha na Pacome. Mwenyewe kaona aibu kana sasa hivi anaupaka kama kafiwa pale.
Wewe kiwango chako umekionaje?
Nani yule?
Morris.
Kiwango. Kwanza unaposema kwamba na kiwango inategemeana kakutana na nani, sijui nielewana sijui. Jamani, kakutana vibonde kwa wote wale vibonde wale wamekutana huko kaka. Unajua siku zote wanapokutana vibonde kwa vibonde, anayewahi kumkanda mwenzie ndio aonekana bora. Ukiangalia mechi ya kwanza, yule wale KMC nani wale nani JKT, AK pila maendeleo. Kaka jana kwenye mechi ile wasingeleta mawenge. Jana na Kenya walikuwa wanachukua pointi 3 mapema kabisa. Angalau walipokandwa goli la Winome pale. Sema sasa walikuwa wale pila maendeleo JKT. Kuiga vile mifumo anaocheza mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi anapila gimbi. Sasa ukienda kuiga ile pila gimbi ile ndio unapopotea hapo. Wao wale nani JKT Tanzania jana walikuwa wako bora kuliko mtoto. Mkapelekewa pila Winome pale pila maendeleo pale.
Kwa hiyo jana umefurahia ile game ya jana?
Mimi wamekuja kunikera kwenye goli lile la pili offside.
Lakini umefurahia mechi yenyewe?
Nifurahie wapi ile wachao wale?
Si wameonyesha mpira bora Utopolo?
Ni mpira bora Yaani unajua siku zote, ngoja nikwambie. Unaambia samaki mmoja akioza kwenye tenga, wote wameoza. Kwa hiyo jana ule mpira jana wakati zile 45 za kwanza zinaendelea mpaka za pili, mpaka ile goli la kwanza mpaka ile sare sare maua ile inaendelea. Lakini walipokuja kuharibu kwenye goli la pili, yani pale ndio unakuja kwenye ule msemo kwamba samaki mmoja akioza, wote wameoza.
Tuweke nukta Utopolo, tutakuja kuzungumza vizuri baada
Kwa hiyo wale marefari wale waambieni waje ni waazima mawani wao wanaangalia magoli ya offside. Kaka, leo ni vita kati ya mama mwenye nyumba dhidi ya mpangaji. Huyu lazima afe.
ya mechi tutaongea zaidi.
Kaka, utanikuta mimi natamba kule juu na Jimwamba Fai naongoza msimamo wa ligi nani kama Yanga kaka.
Shukrani.